Taraka Allahu ta'ala lilkhalqi, Allah mtukufu amewaachia viumbe wake amra likhtiyari, suala la chaguo, wana khiari yao wenyewe, fil imani wal kufr, wachague imani au kufru. Liyatimma taklif, ili ile taklifu aliyowapa itimie. Nani atafahamu somo na nani hatofahamu, ndo mnapimwa hapo. Sasa wewe ukiona duniani umefika, ung'ang'anie dunia, we umefeli somo. Dunia ikisha, kila kitu chako kimeharibika. Dunia yenyewe unaiacha au itakuacha, whatever the case may be. Unaiacha dunia au dunia inakuacha, halafu unakokwenda huna mafanikio yoyote. Lakini kama una akili, kitu chochote chenye manufaa huwa kina usumbufu. Jisumbue hapa, jipinde, utengeneze akhera yako kama una akili. Tumeachiwa suala la ikhtiyari. Aya ifuatayo anasema Allah, waqul ni mfano, aya hii ni mfano wa aya iliyoko katika Suratul Kahfi aya 29 sura ya 18. Allah amesema waqulil haqqu min rabbikum, ewe mtume waambie watu ninayokuambieni haya ndiyo haki kutoka kwa Mola wenu muumba wenu. Lakini kwa sababu mpo katika mtihani na mmeachwa huru na mna khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka aamini, akiamini faida ya imani inarudi kwake mwenyewe. Waman shaa falyakfur, atakayetaka tofauti na akatae, lakini na matokeo ya kukataa kwake yanarudi kwake yeye mwenyewe. Yakatajwa matokeo huko mbele, inna a'tadna lizalimina nara, watakaodhulumu nafsi zao kwa kuchagua dunia na wakaikataa imani, tumewaandalia moto. Starehe kadiri utakavyostarehe, siku ukiondoka duniani wewe ni mtu wa motoni, na wakati wa sakaratul mauti unaonyeshwa matokeo yako. Tamata bikufrika qalila, duniani unaambiwa starehe kwenye maisha yako ya ukafiri ndani ya muda mdogo tu wa maisha ya dunia. Innaka min ashabi nari, matokeo yako ya kustarehe duniani wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Hivi ndivyo ambavyo Allah kaamua kuwapa waja aliyowakirimu na akawapa akili, kaamua awape mtihani namna hivyo. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha. Huko nyuma tunakotokea kuna masala ya ada ya Waarabu waliokuwa wanajiwekea nidhamu ya maisha, wanaharamisha wanavyotaka wenyewe kuharamisha na wanahalalisha wanavyotaka wenyewe kuhalalisha. Na suala la kuharamisha na kuhalalisha ni la Allah, hawajaachiwa viumbe. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu au leteni vithibitisho vya ushahidi. Alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, mashahidi watakaothibitisha ushahidi wa kuwa Allah hivi mlivyoharamisha nyinyi na yeye kaharamisha. Mumeharamisha nyinyi kwa sababu yeye kaharamisha. Thibitisheni, leteni ushahidi. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadu, ewe Muhammadi waambie watu wako, uhdhuru li, nileteeni, nihudhurishieni mbele yangu, man yashhadu lakum, atakayetoa ushahidi upande wenu, atakayetoa ushahidi wa kutetea hoja zenu, ala sihhati ma tazumuna anna Allah ta'ala harrama hadhihi al-ashya. Leteni mashahidi wenu ambao ushahidi wao unakubalika, watakaothibitisha usahihi wa hivi vitu mnavyodai Allah ameharamisha. Allati, vitu ambavyo tadaunaha min albahira wasaiba wa ghairihima, vitu kama mnavyodai kwenye istilahati zenu kuna bahira, wasila, hamu, saiba na vinginevyo. Hebu leteni ushahidi kwamba Allah kashiriki kwenye kuharamisha vitu hivi. Fa in shahidu, Kuwa makini. Lakini Mtume, kama wataleta ushahidi wao, usije ukasema kumbe jamaa wanao ushahidi, kumbe wanazo hoja. Fa in shahidu, kama watakuletea ushahidi, fala tashhad maahum, usiukubali pamoja nao ushahidi wao. Ushahidi wao waachie wenyewe. Ushahidi wako wewe ni kile ninachokuletea mimi, changu ni sahihi zaidi, mimi ndo ninayejua kila kitu. Ai, maana yake fa in hadaru, kama watahudhurisha ushahidi, wakadhabu fi shahadatihim, wakaleta ushahidi wao wa uongo. Kadhabu, wakisema uongo, fi shahadatihim, katika huo ushahidi wao. Wazawaru, wakaleta na udanganyifu, zuran ni uongo vile vile. Fala tashhad bimithli shahadatihim, wewe usizikubali shahada zao. Wakileta ushahidi wao, vithibitisho vyao, wewe usivikubali. Wala tusaddiquhum, wala usiwasadiki. Fa innahu kadhibun bahtun, watakachokileta chochote kitakuwa ni uongo tu, uongo mtupu. Wala tatabi ahwaa alladhina kadhabu biayatina, usifuate rai za akili za watu ambao aya zetu wanazikadhibisha. Na dunia imejaa watu wanaitwa wasomi, wana akili, akili zao zina uwezo wa kuzituma na akili za watu wengine. Ukafanyiwa jambo, akili yako ikawa kwenye hilo jambo saa zote, mpaka ukamsahau Mungu wako, mpaka ukavisahau vyenye thamani vya kukupatia thawabu, kwa sababu unafuata akili ya mtu. Wanakutumia tu magemu kwenye simu saa zote. Kwa hiyo kila wakati mtu kapumbaa tu kwenye gari, kwenye wapi, ta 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 ta. Akili ya mtu inakupotezea wewe muda, inakubloki kwenye kufanya mambo yenye maana. Sasa wakikuletea ushahidi, wewe achana na ushahidi wao. Hawana ushahidi, ila utakuwa ni uongo tu. Usiukubali ushahidi wao. Wala tatabi ahwaa almukadhibin, usifuate matamanio, yani akili za watu waongo. Mukadhibina biayati rahmani, watu wanaozikadhibisha aya za Allah mwingi wa rehema. Alladhina, watu hawa ni watu ambao la yusaddiquna bil akhirah, akhira hawaamini kuwa ipo, walichokiona wao ni dunia tu. Kwa hiyo na wewe wanataka kuishi kwa kuthamini hii dunia tu, uone hakuna chengine kinachofuata. Kama hujui kuna chengine, hutojituma kukitafuta hicho kingine. Kwa hiyo wao wamebezi na hapa na wanakutaka na wewe ubezi na dunia yako tu basi. Waddu lau takfuruna kama kafaru, hawa watu wanatamani lau nyote na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, fatakununa sawaa, muwe sawa tu, wanakoenda na nyinyi muende huko huko. Sasa kama nyinyi mna akili, mujue chaguo bora. Hivi vitu ni viwili, mjue cha kuchagua. Mkiona duniani ndo mmefika na hawa ndo wanaona hivyo, mtakuwa pamoja nao. Lakini kama mnafahamu mkiondoka hapa kuna mengine yanafuata, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Tumieni time yenu vizuri kutayarisha hayo maisha yenyewe ya uhakika. Wa hum birabbihim yaadilun, msifuate watu ambao aya wanazikadhibisha, hawaamini kuwa kuna maisha ya akhera, na Mola wao wanapingana naye. Hawaamini hata kama yupo aliyewaumba. Wanategemea akili zao na elimu zao za vyuo vikuu zinatosha. Wahum yushirikuna billahi ghairahu, wametafuta miungu mingine badala ya Allah wa kweli. Hiyo ndo wanaithamini kuliko yule Mola wenyewe anayepaswa kuabudiwa. Ndo hiyo adlu walioifanya, adalu anillahi ila al-awthani, wamemwacha kumwabudu Mola wa kweli aliyewaumba, wakathamini masanamu yao, wakapigana vita kuyalinda masanamu. Fayabuduna al-awthana, badala ya kumwabudu Mola aliyewaumba wanaabudu masanamu. Alafu nyinyi muwasikilize wenye kuabudu masanamu, wanatamani na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru, muwe sawa tu.
muende kumoja. Kwa hiyo binadamu kaachwa huru na ana khiari yake. Hivi vitu ni viwili viwili, akikosea kuchagua, gharama ya kukosea kwake itakuwa inamrejea yeye mwenyewe. Akijua kuchagua, faida ya kuchagua kwake kitu bora na sahihi ataipata mwenyewe. Lakini Allah hamlazimishi mtu hapa duniani. La ikraha fi dini, kasema Allah, sitaki patumike nguvu kuwalazimisha watu, lazima wakitaka wasitake waamini, kwa sababu nimewaacha huru, nimewapa khiari baada ya kuwapa vipawa. Wana akili na wanajua zuri na baya. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotofu vitu viko tofauti, kila mtu anajua uongofu uko huku na upotofu uko huku. Anayechagua upotofu ana sababu zake, mwachie, usimlazimishe kuachana na alichokipenda. Faman yu'min faman yakfur bitaghut, atakayevikufuru vitu vipotoshi visivyokubalika na Allah, wa yu'min billahi, yeye mwenyewe akaamua kumwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko imara, la mfisama laha, hakivunjiki. Kama kashika mahala hapavunjiki, basi popote atakapoburuzwa ataenda nacho, hakimtoi. Iman wal amal. Kama hakuridhika na hilo mtu atachagua dunia yake, aangalie hatima ya mambo yake itakavyokuwa. Qul, sema ewe Mtume, taalau atlu ma harrama rabbukum alaikum, kama hamuyajui ya haramu njoni nikusomeeni. Anaambiwa Mtume, qul, sema, waambie watu wako, kama hamuyajui ya haramu, taalau, hebu njoni, tegeni sikio, nisikilizeni kwa umakini. Atlu, nikusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Kama hamuyajui ya haramu, njoni nikusomeeni yaliyo ya haramu. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Mola wenu aliyewaumba amewaharamishia kumshirikisha yeye na chochote. Yani sanamu ukalifanya ndo kama Mungu, jiwe au mti au dhahabu au fedha, vitu mmeumbiwa nyie kwa matumizi yenu, nyie ndo mvifanye miungu. Hili ni haramu, amelikataa Mola wenu. Wabilwalidaini ihsana. Jengine aliloharamisha Allah ni kuwaasi wazazi wawili. Amewaamrisha kila aliyezaliwa awe ni mtoto mwema kwa wazazi wake. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili muwafanyie ihsani. Jengine, wala taktulu auladakum min imlaqin, amewaharamishia Mola wenu kuua watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Haya yote walikuwa nayo washirikina, wanaua ovyo watoto wao. Mtu anataka mwenyewe, mimi uwezo wangu mdogo, hawa watakuja na madai, wanategemea, wanataka ishi, anaua. Hayo ndo aliyoharamisha Mola wenu. Allah amesema kuhusu watoto, msiwaue kwa kuogopa ufakiri au ugumu wa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki na hao. Kila anayeumbwa bajeti yake ipo kabisa tayari tangu tumboni kwa mama yake. Ana riziki kiasi gani, hewa kiasi gani, hatua ngapi atatembea, chakula kiasi gani. Kila aliyeumbwa muumba keshamuwekea bajeti yake, hata ikiwa finyu, ana maisha magumu kwa sababu kipato chake kidogo, keshaandikiwa. Sasa usimuue mtoto kwa sababu nitamlisha nini, simuwezi. Mwache aje katika uhai. Wala taktulu auladakum, wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na umasikini. Nahnu narzuqukum, sisi tumekukadirieni nyinyi riziki zenu wazee, wa iyahum, na hata hao watoto tumeshakadiria riziki zao. Wengine ni maskini lakini huzaa watoto, Allah akawapa vipaji, wakatoka kimaisha, wakasaidia na hao wazee wao. Na kupata pato la dunia si lazima uwe na elimu. Kuna watu wengi elimu zao ndogo, lakini ni milionea. Na wale wasomi wa masala ya uchumi wakawa hawana maisha, wakatumwa na hao wasiosoma. Ndo maisha yalivyo. Allah akatutofautishia vipaji ili tutegemeane. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, mutegemeane. Kwa hiyo usimuue mtu kwa sababu siwezi kumhudumia, nitamlisha nini? Ana bajeti yake tayari tangu tumboni kwa mama yake. Jengine lililo haramu, wala taqrabu alfawahisha, musikaribie machafu. Fawahish ni kama zinaa, inachukuliwa hii ndo sehemu ya starehe ya dunia. Mwanamke anatumia ujanajike wake anavyopenda mwenyewe wake. Kwa hiyo restriction aliyopewa ya matumizi ya hicho kiungo wala hasikii. Aya zipo haziheshimiwi, maamuzi yanatoka kichwani kwake mwenyewe. Mmeiona hiyo aya iliyopita, watu wanatoa vichwani mwao rai, hoja ndo wanazozitegemea. Hapa Allah anamwambia mtume wake, hebu waambie nikusomeeni mulichoharamishiwa. Na Allah ndo mwenye hoja zenye nguvu, sikilizeni hoja za Allah hizi, haya hataki. Nyie ndo mmefanya sehemu ya maisha. Wala taqrabu alfawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyo ya wazi na yaliyo ya siri, achaneni nayo. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, jengine aliloharamisha Allah, musiue nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Kama inauawa iuawe kwa haki. Ziko katika sharia za Allah adhabu za kifo. Hata awe mtu mwema mcha Mungu, kafanya jambo ambalo baada ya kuhukumiwa adhabu yake ni hiyo hiyo, itakuwa hajadhulumiwa. Kaua kwa makusudi, hawezi, alikuwa na hasira, ndiyo. Kwenye furaha mtu hafanyi baadhi ya mambo. Katoa talaka kamwacha mkewe, alikuwa akakasirika. Nani kwenye furaha akamwache mkewe? Sharia ipo, usiue, maana yake usiue. Kwa hiyo msidhulumu nafsi ambayo Allah kakataa kudhulumiwa, ila iwe ni kwa haki. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo ambayo Mola wenu amekuhusieni kwayo. Hayo ndo hayatakiwi, hiyo ndo mipaka ya maisha. La'allakum taqilun, huenda kama mtazingatia haya, mkizingatia vizuri, mtafahamu kwenye akili zenu kwamba hichi ndiyo uadilifu, hizi kweli ndo hoja za Allah. Ya haramu kwenye maisha yetu ya kawaida ni haya. Kul, sema ewe Mtume, taalau, ebu njoni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni, yameharamishwa juu yenu. Allah tushiriku bihi shay'a, kwanza msimshirikishe Allah na chochote, acheni ushirikina. Hayo ndo ya haramu, sio ng'ombe kazaa mimba 10, kwa hiyo huyu tunamharamisha. Utungaji gani wa sharia huo? Msimshirikishe Allah kwanza, mumwabudu yeye, acheni kuabudu masanamu. Wabilwalidaini ihsana, halafu muwe na ihsani kwa wazazi wenu. Watu wanawaasi wazazi wao wawili kwa sababu moja au nyingine. Wengine mara hutupiwa uwanga au uchawi, watoto wakawa hawawapitii, hawawaangalii wazee. Wala taktulu auladakum, jengine wala msiue watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, Sisi ndo tunaokupeni nyinyi riziki wazee, na hao watoto tumeshapanga na kukadiria riziki zao, msiwadhulumu. Wala taqrabul fawahisha, wala msiyakaribie machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yaliyodhahiri katika hayo na yaliyo yasiri. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu, wala msiuwe nafsi ambayo Allah ameharamisha, illa bilhaqi, isipokuwa iwe ni kwa sababu ya haki ya kuuawa nafsi hiyo. Dhalikum wasakum bihi, haya ndiyo aliyokuhusieni kwayo Mola wenu, la'allakum taqilun, labda mtapata maarifa, mtafahamu, muwe na akili. Aya hii ni vizuri tukaja tukaisoma kwenye darsa ijayo. Leo inshallah tufikie hapo. Narudia tena mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale walioshirikisha. Washirikina watasema, lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma ashrakna wala abauna, sisi tusingekuwa washirikina wala wazazi wetu wasingekuwa washirikina. Lakini madamu wazazi wetu wamefanya haya na sisi ndo tumewarithi wao, hapana tatizo lolote. Allah bila shaka kataka, asingetaka tusingefanya. Wala haramna min shay, na unatulaumu kwa kuharamisha hichi na kile na kile. Kama Allah angetaka tusingeharamisha hivyo, angekataa mwenyewe tusingefanya sisi. Kwa hiyo hapa anaonekana huyo mtume ndo kituko, anakuja na mambo ya ajabu ajabu. Mbona Allah yupo zamani, tangu mababu zetu na mababu mababa na sisi yupo, kama yanamchukiza kwa nini hayaruhusu tu yaendelee? Angetaka yasingefanyika. Kwa akili ya karibu ya binadamu wataona ni kweli, mtu ndo kajenga hoja hapo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, ukadhibishaji kama huu ndio waliokuwa wanakadhibisha watu wa kabla yao. Walipelekewa mitume, mitume wakakaa nao siku nyingi, wakawaidhi we, wakawanasihi we, bado wanasema chetu bora kuliko unachotuambia, huna la kutuambia. Hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu zetu. Waling'ang'ania kufuru zao na shirki zao na mila zao, hawakutaka kubadilika mpaka tukawaadhibu waliopita. Na hawa ndo wanafanya lile lile. Qul, sasa we mtume waulize, hal indakum min ilmi, muna hoja ya kitaaluma? Fatukhrijuhu lana, mututolee inayothibitisha uhalali wa haya mnayong'ang'ania. In tattabi'una illa dhanna, hamuna mnachokifuata nyinyi ila mnafuata dhanna. Wa in antum illa takhrusun, nyinyi hamna zaidi ya kwamba ni wazushi tu, munazua na mnamzulia Allah ambaye hazuliwi. Qul, sema ewe mtume, falillahi alhujjatul baligha, Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza, Allah ndiye mwenye hoja za nguvu. Hoja zake zenyewe zina nguvu. Kwa hiyo inatumika nguvu ya hoja kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falau shaa lahadakum ajma'in, kama Allah angetaka angekuongoeni nyote, asingekufuru mtu. Ndio yale yale waliosema wao, kama Allah angetaka tusingekufuru. Na Allah anasema angetaka kweli msingekufuru, lakini kwa sababu kakuwekeni kwenye mtihani na kakuacheni huru na khiari, uchaguzi wenu huo ni mbaya. Msiwe wabishi mkiambiwa. Hoja za Allah ndo zenye nguvu zaidi, zinatosheleza. Falau shaa, kama angetaka Allah, lahadakum ajma'in, angekufanyeni nyote mkawa wacha Mungu, nyote mngenyooka, nyote mngekuwa waumini. Lakini kwa sababu mko huru kwenye mtihani wenu, mnachokifanya ndiyo mnatayarisha, mtakuja kulipwa kwa hicho. Qul, sema ewe mtume, halumma shuhadaakum, leteni mashahidi wenu, alladhina yashhaduna Ambao watathibitisha kwa ushahidi anna Allaha harrama hadha, kwamba Allah ameharamisha hivi mlivyoviharamisha. Thibitisheni kwa kuleta mashahidi watakaothibitisha kwa kupitia ushahidi wao Allah ameharamisha saiba, wasila, ham na vinginevyo. Lakini pamoja na kuambia walete ushahidi, fa in shahidu, wakileta ushahidi wao, fala tashhad ma'ahum, wewe usiwasikilize, usiwe pamoja nao kwa kuukubali ushahidi wao.